Katika kitabu cha Timotheo wa kwanza kifungu cha 4, basi Roho anena waziwazi yakisema, siku za mwishoni watajitenga na imani. Katika kitabu cha Timotheo wa kwanza kifungu cha 4, basi Roho anena waziwazi yakisema, siku za mwishoni watajitenga na imani. Wakisikiliza roho zinazodanganya na mafundisho mabaya ya shetani yule muovu, kwa unafiki wa watu wanaosema uongo. Wakisikiliza roho zinazodanganya na mafundisho mabaya ya shetani yule muovu, kwa unafiki wa watu wanaosema uongo. Jambo ile sasa mimi inanitia hofu, ni hili jambo mbaya ya uabudu wa shetani. Uabudu wa shetani umekita kambi sasa. Jambo ile sasa mimi inanitia hofu, ni hili jambo mbaya ya uabudu wa shetani. Uabudu wa shetani umekita kambi sasa. Wanarika sasa bado jambo ni ile ile, ndawa za kulevya sasa zimewaongoza, wanavuta bangi na kulewa pombe sana. Wanarika sasa bado jambo ni ile ile, ndawa za kulevya sasa zimewaongoza, wanavuta bangi na kulewa pombe sana. Nao wanawake wamebadili mienendo, mavazi wanavaa tena yale ya kushangaza, sketi fupi sana na wao ni aibu. Nao wanawake wamebadili mienendo, mavazi wanavaa tena yale ya kushangaza, sketi fupi sana na wao ni aibu. Mambo yale mwafanya mkidhani hatuwaoni, malipo ni hapa hapa duniani na wakumbusha, muache kujifanya eti nyinyi mmeshinda. Mambo yale mwafanya mkidhani hatuwaoni, malipo ni hapa hapa duniani na wakumbusha, muache kujifanya eti nyinyi mmeshinda. Holy Gospel Band.
Pastor Amos King'ali,
Lakini mwasemaje?
Injili isonge mbele.
Asante sana. Raha.
Jipange na ucheze ngoma ya Yesu, na tuombe sana watu wa Mungu.
Pastor Titus Makindu,